Kwa majina naita Musa na represent Whitestone Quarry Limited ambaye ni contractor ambaye amepewa hii kazi. Tunashukuru serikali kwa hii kazi na tunahakikisha hii miradi itafaa wananchi ya hapa, na tutahakikisha hii kazi inafanyika vile serikali imepanga kulingana na BQ, kulingana na drawings, kulingana na engineers vile wamepanga, na tutahakikisha hii kazi ifanyike the shortest time because tunataka hii miradi wananchi wafaidike. Tunataka ianze hata kama ni by next week, kazi inaanza. Hata from tomorrow tutakuwa na NEMA engineers setting out and all that, ndio hii kazi ifanyike vile mpangilio ile inatakana. Asante sana.
Yeah, labda unaweza tuambia hii kampuni inaitwaje?
Hii kampuni inaitwa Whitestone Quarry Limited. Hii kampani ni experienced and we are based in Nairobi and also Kilifi County.
Yeah.
Na tumefanya kazi mingi na sasa tunafikiria hiyo kazi na tuko na experience na tutafanya hiyo kazi kulingana na vile serikali imepanga.
Sawa sawa. So tumeshukuru sana. So pia tutakuwa tunawapatia updates kuhusu venye kunaenda.
Thank you very much. You are welcome. Na sisi tutahakikisha hii kazi inafanyika vile imepangwa na ile kazi ya quality ambayo imepangwa, na tufanye kazi ambaye inaonekana na inafanyika kulingana na the skills and the quality that is required to be done. So basically tunashukuru serikali ametupatia hii kazi ingawa it was competitive, na hii kazi we were the lowest actually.
Oh, you were the lowest.
We were the lowest and there are so many companies who have applied for this. So basically tutahakikisha hiyo kazi imefanyika. Asanteni sana.
Asante sana. By the way, tutawapatia tu update, tutaifuata na mambo inakuwa fresh kabisa. Ladies and gentlemen.